Kabidhi ilani ukaifanyie kazi. Nadhani uko tayari.
Niko tayari.
Ilani hii unaiona ni nzuri sana.
Zikiwa zimebaki siku 42 wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla kuamua kumchagua kiongozi atakayeiongoza Zanzibar na Tanzania kupitia vyama vyao. Leo hii chama cha ADA TADEA kimezindua kampeni zake hapa Zanzibar katika kiwanja cha Magirisi, wilaya Magharibi B, mkoa Mjini Magharibi. Akizungumza katika ufunguzi wa kampeni hiyo, mgombea wa rais wa Tanzania kupitia chama cha ADA TADEA George Busungu anasema akipata ridhaa ya kuiongoza Tanzania, chama chake cha ADA TADEA kitatoa fursa za kiuchumi kwa Tanzania.
Kuleta mapinduzi ya njano. Nini maana ya mapinduzi ya njano? Mapinduzi ya njano yana sekta zake tatu. Sekta ya kwanza ni mapinduzi ya fikra, kama alivyosema mwenzangu kwamba lazima tutoe fikra za kikoloni, lazima tutoe fikra za kutawaliwa, lazima tutoe fikra kwamba sisi hatuwezi, na lazima tutoe mawazo kwamba kuna mjomba atakuja atusaidie. Moja hiyo. Ya pili ni teknolojia. Tunataka tuhakikishe kwamba vijana wote wanapata mawazo mazuri na kutumia teknolojia nzuri za kisasa. Na kwa hiyo masuala ya mitandao, tunasema wifi, inatakiwa Zanzibar nzima tunapata wifi bure. Hapo vipi? Hapo vipi? Mambo si ndio hayo? Kwa hiyo nia yetu tunataka kwamba mambo ya teknolojia tuhakikishe kwamba nchi hii inasonga mbele. Tunataka kutengeneza kituo maalum cha teknolojia ili nchi hii badala ya kutegemea nchi zingine, na sisi tuwe na satellite kule juu, tukipiga simu, halo, upo. Watu wengine kama Marekani hawatuchukui sauti zetu, sauti zinabaki hapa hapa nchini. Hiyo namba mbili. Namba tatu, mapinduzi ya uchumi. Nini maana ya mapinduzi ya uchumi? Aligusia mtu mmoja hapa, pikipiki hizi. Kwa nini tusitengeneze pale Jang'ombe? Kwa nini tusitengeneze pale Makunduchi? Au kwa nini tusitengeneze pale Mkwakwani? Kwa hiyo lazima tutengeneze vitu hapa hapa Zanzibar. Hatuwezi kuwa kila kitu tunapata nje. Na katika hilo tunataka tuhakikishe hapa Zanzibar. Nakumbuka kulikuwa kiwanda cha Makonda. Tunataka kiwanda kile kipanuliwe vizuri. Kuna kiwanda cha Mwani kipanuliwe vizuri. Tunataka tuhakikishe kwamba Zanzibar inajitegemea kwa vitu vyake.
Naye mgombea mwenza Ali Makame Issa akaiomba tume ya maadili kuweza kuvifuatilia vyama ambavyo vimekosa sifa na vinahatarisha amani ya nchi.
Jamani, tunaukabili uchaguzi. Ni mambo ya kawaida haya kwa Tanzania kila baada ya miaka 5. Lakini jambo ambalo kuwa tunalienzi mara baada ya uchaguzi ni ustaarabu wetu wa Tanzania wa kudumisha umoja, amani na mshikamano. Kwa sababu Sisi wanasiasa tunaposimama majukwani, tuweni makini sana na kauli zetu. Tumesema ADA TADEA usawa kwa jamii. Anatakiwa mtu yoyote umfanyie usawa kwa mujibu wa vile alivyo na sheria inavyozungumza. Jambo la kusikitisha, tumeanza kampeni zetu, baadhi ya vyama vinaanza kutoka kwenye maadili. Twajua kuna viongozi wamepita katika nchi hii, wamekuwa viongozi wa Zanzibar na wakawa viongozi wa Jamhuri ya Tanzania. Kuna walioanza urais wa Zanzibar, baadaye wakenda urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Iweje leo mtoto wa mtu kama huyu aliyekuwa rais wa Zanzibar kwa mujibu wa katiba yetu, lakini kuna watu wanakuwa na lugha kwamba mtoto wake hastahiki kuwa rais, hapa si pao, na watafanya kila njia wafunge virago wamrudishe kwao. Kauli hizi si za Watanzania. Kauli hizi si za Watanzania. Kwanza hili nimesema nilizungumze na kuiarifu Tume ya Uchaguzi kwamba viongozi wote wanaofanya kampeni wamesaini fomu za maadili. Twaona kuna viashiria vya kukiuka maadili katika kampeni zetu. Tunaiomba Tume ya Maadili, tunawaomba viongozi wa tume, mwenyekiti na mkurugenzi na watendaji wake, wafuatilie sana kampeni zetu, kwa sababu ni vizuri tukamaliza uchaguzi tukiwa tunadumu na ustaarabu wetu, lakini tunadumu na umoja wetu, tunadumu na amani yetu.
Akizungumzia suala la amani na utulivu kuelekea uchaguzi mkuu, mgombea urais kupitia chama cha ADA TADEA Juma Ali Hatibu anasema pamoja na kutoa wito kwa vyama vingine vya siasa.
Tunahitaji amani kabla ya uchaguzi, tunahitaji amani baada ya uchaguzi. Amani ndio inatufanya tupate maendeleo haya. Amani ndio inatufanya watoto wetu wasome, madaktari waendelee kufanya kazi. Kwa hiyo uchaguzi huu tunakwenda kuchagua viongozi, hatutengenezi mpasuko wa nchi yetu. Kwa hivyo niwaombe, natumia nafasi hii kama mwenyekiti wa Baraza la Vyama vya Siasa Tanzania kuwasihi na kuwaomba wagombea wote wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wagombea urais wa Zanzibar na wale viongozi wa kisiasa, tujaribu kuhubiri maneno ya amani, tujaribu kuhubiri maneno ya umoja. Huu si wakati wa kuligawa taifa. Taifa linahitaji hekima na busara kuendeleza jamii yetu.
Wazanzibari wategemee nini watakapokupa fursa ya kuongoza miaka 5?
Wategemee mengi mazuri, mengi mazuri na uzoefu mkubwa. Nilikuwa waziri kwa muda wa miaka 5, nimekuwa mjumbe wa kamati ya PSC ya Baraza la Wawakilishi kwa muda wa miaka 5. Yako mazuri nimejifunza kwa Dr. Ali Mohamed Shein, yako mazuri nimejifunza kwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hivyo nikichanganya hayo pamoja na yangu, nahisi nitaweza kumsaidia rais.
Wito wako kwa Wazanzibari?
Kipaumbele zaidi kwa watoto wetu kwenye elimu. Tunahitaji vijana wawe wakiwa wadogo, wakiwa mashuleni waweze kuwa na ufundi, wasomee elimu ya ufundi, kwa sababu ajira, kila mtoto atakapomaliza shule atakuwa tayari ameshakuwa fundi. Uwezo huo upo. Kwa hiyo huo ndo uwezo wetu na ndio ushauri wetu.
Katibu mkuu wa ADA TADEA Saleh Msumari pamoja na meneja kampeni wa mgombea urais ADA TADEA Haitham Nasoro Suleiman walielezea jinsi ya chama chao kinavyofanya kampeni za kistaarabu na kunadi sera na kuviomba vyama vingine kunadi sera zenye kutekelezeka na kuhubiri amani ya nchi.
Serikali ya chama cha ADA TADEA itamhudumia mtoto muda wote. Na tumesema katika elimu, hiki kitabu kinasema elimu itakuwa bure kuanzia chekechea mpaka chuo kikuu. Mkipata hii ilani mkaisoma, imekwenda kutatua matatizo ya wananchi. Haiwezekani
Mkutano huo wa ufunguzi wa ADA TADEA umenadi sera na kuitangaza ilani yao itakayokwenda kutumika pindi watakapopata ridhaa ya wananchi kuiongoza Zanzibar, hususan wakipata umakamu wa kwanza wa rais. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment. Kutoka Magirisi, wilaya ya Magharibi B, ulipofanyika mkutano wa ufunguzi wa kampeni wa ADA TADEA, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.